Hakuna neno baya kwa mtu mwenye nia njema. Hakuna neno baya, hakuna neno kali, hakuna neno lenye kudhalilisha kwa mtu ambaye umejua tu ana nia njema. Haliko. Kuhubiri kabisa kabisa, kuhubiri kabisa kabisa. Hawezi kutumia maneno matamu. Na hata ukilipima we ni tamu kiasi gani, likitoka kwenda kwenye moyo wa mtu mwovu asiyetaka kubadilika, ugeuka mkuki na kisu. Yohana akawaambia hawa hapa kwamba uzao wa nyoka, bado anamwambia tuambie. Mahali ameenda kwa Herode akamwambia si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Anamkamata. Wapi pana neno baya? Penye kusema enyi uzao wa nyoka. Pale ndio paitakiwa uwawe. Lakini sio anapomwambia Herode si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Si vema. Ni neno lenye busara, lenye unyenyekevu. Si vema, manake ukitaka endelea naye. Wewe ukiona sawa endelea naye, lakini si vema. Hapo hapo kamata wewe. Weka ndani. Kata kichwa. Hatuumizwi kwa sababu tumetumia maneno mabaya. Tunaumizwa kwa sababu Mungu umefika wakati anaruhusu lifanyike jambo juu yetu. Lakini fahamu kwamba ukisema uliotakiwa kusema, hata kama mtu atachukua hatua dhidi yako, lakini atakuwa anatetemeka na